Ewe skuli ya Sabato, upazuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Habari za Sabato. Ninakukaribisha sana katika siku nyingine hii ya baraka katika Sabato ya leo. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, hali kadhalika msikilizaji wa Rock FM na mtazamaji ambaye umeketi hapo nyumbani, ulikuwa ukisubiri sana kipindi hiki cha shule ya Sabato. Karibu sana katika siku ya leo. Na kwa kuanza mibaraka ya shule ya Sabato asubuhi ya leo, nipende kumkaribisha dada Neema atupatie neno pamoja na ombi. Endelea kuwa pamoja nasi katika ibada hii ya shule ya Sabato katika Sabato ya leo. Mwenyekiti inaitwa Esther Mark Malekana, nitakuongozea ibada hii. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la juma hili linatoka katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Mungu anasema, nami nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kutupa nafasi ya pekee kuja kusikiliza ukuu wako. Maneno tutakayoyasikia, wasikilizaji wote wanaotusikiliza, uweze kufungua akili zetu na kwa njia ya Roho wako Mtakatifu akatueleweshe na kututafakarisha zaidi, ili tuliyoyasikia tuweze kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Ni mbili katika jina la Yesu, amina.
Ninamshukuru sana Sister Neema kwa kutuletea neno pamoja na ombi ambalo limetusogeza kabisa karibu na uwepo wa Mungu katika Sabato hii ya leo. Na hivyo nipende kumkaribisha Samuel Mwazini. Huyu ni mwimbaji ambaye atatubariki kwa wimbo mmoja ambao pia utatusogeza katika kutafakari mibaraka ambayo Mungu ametupatia kwa muda wa juma zima. Na baada ya hapo nitapenda kukaribisha Negele Peter Negele katika Nature Talk ambayo pia atatuelezea na kutufafanulia zaidi katika uumbaji ni nini ambacho kitaendelea katika siku ya leo. Usiondoke tafadhali, endelea kubaki pamoja nasi. Lakini somo la utume tutaenda kutazama pia, ambapo mtumishi wa Mungu Naitwa Kimweli atatuletea somo la utume. Usiondoke tafadhali, endelea kuwa pamoja nasi.
Shimoni, kwenye giza la dhambi, nilikuwa nikiishi. Shetani alinifunga kwa kamba, nikawa mtumwa. Nilitafuta amani zamani, haikupatikana. Ndipo nilipokutana na Yesu, akaniokoa. Amenigusa nikapata neema, ameniokoa kutoka dhambini. Mguso wake umenibadilisha, sasa ni huru. Rafiki unayesumbuka, dhambi za kulemea, njoo kwake Yesu Mwokozi wa upendo, atakuinua. Atakugusa utapata neema, atakuokoa kutoka dhambini. Mguso wake utakubadilisha, atakupa uhuru. Uhuru. Amenigusa nikapata neema, ameniokoa mimi kutoka dhambini. Mguso wake umenibadilisha, sasa ni huru. Sikia, amenigusa nikapata neema, ameniokoa mi kutoka dhambini. Mguso wake umenibadilisha, sasa ni huru. Sasa ni huru.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sabato njema, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio. Leo tena ikiwa ni siku ya Sabato, na kualika katika wakati wa pekee sana, ni katika kipindi chako Nature Talk. Ndani ya shule ya Sabato siku ya leo kwenye Nature Talk tunasalia katika siku ya tano ya uumbaji, ambapo tunaona kwamba kazi ya uumbaji siku hii ilikuwa kubwa. Mungu alitamka na vikawa, lakini ni vitu vingi sana. Na hata leo tuko katika uumbaji ndani ya bahari bado, kama ambavyo tuliona Sabato iliyokwisha.
Na leo tunamzungumzia kiumbe wa pekee sana, kiumbe wa ajabu katika kumtazama, lakini mambo pia anayoyafanya ni mambo ya ajabu. Kiumbe gani huyu? Huyu anaitwa chaza. Kwa jina la Kiingereza wanamuita oyster. Hata hapa nchini kwetu Tanzania, katika jiji letu la Dar es Salaam, tuko na bei. Bei ni sehemu ya bahari iliyoweza kuingia katika ardhi, tunaiita bei. Tuko na bei ya chaza, kwa jina la Kiingereza wakaita Oyster Bay. Waliita Oyster Bay kwa sababu ni eneo ambalo lilipatikana kuwa na chaza wengi sana. Chaza ni kiumbe wa aina gani? Labda moja kwa moja niingie katika mchanganuo wa kibiolojia katika swala zima la classification, yani mgawanyo wa madaraja ya viumbe kulingana na asili zao. Kiumbe chaza au oyster anapatikana katika jina la kiscientific tunawaita Bivalvia. Bivalvia ni wanyama wenye magamba au magamba magumu juu kama la kobe. Huyu ndio tunawaita Bivalvia. Ina maana ni kama hao chaza. Hata kuna baadhi ya snail, yani snail, na kuna baadhi ya viumbe wengine kama kasa na nini. Wote hawa ni jamii ambao tunawaita Bivalvia, na wanatoka katika kingdom Animalia, na phylum inaitwa Mollusca, na family inaitwa Astredidae. Ndio wanapotokea kundi zima hili na wakiwemo chaza. Kiumbe chaza ni kiumbe ambaye hana umbo kubwa, kwa sababu kwa kawaida urefu wake unaweza ukaanzia sentimita 8 hadi kufika sentimita 40, akawa amefika mwisho wa urefu wake. Na chaza wanataga mayai. Wanataga mayai kama ambavyo samaki wengine hufanya au viumbe ambavyo ni animalia katika ufalme wengi hufanya. Na chaza nao wanataga mayai. Muundo wao wa utagaji wa mayai unatokana na hali ya jike kutoa mayai na dume kuchukua hisia zake za mbegu na kwenda kuzichavusha mayai yale yakiwa yameshatagwa na yeye ndiyo huenda kuyachavusha. Kitendo hiki kinaweza kikatengeneza mayai milioni 5 hadi milioni 8. Hii tunaweza tukaona ni kiasi gani chaza wanazaliana kwa kasi na kwa wingi. Kwa kawaida chaza ukuaji wao na maisha yao kwa ujumla ni marefu kidogo. Kama chaza ataweza kutunzwa na uwezo wa kudumu kwa muda wa miaka 20, yani captivity, wale ambao wamehifadhiwa. Lakini kama hawatotunzwa huwa hawachukui maisha marefu sana kuishi. Lakini kitu kimoja tu ambacho ninataka leo kigundue katika uumbaji wa Mungu, chaza. Chaza ni kiumbe ambaye amepewa uwezo wa ajabu sana, na jambo hili huenda watu wengi sana hawakuweza kulijua. Tunasoma hata katika Biblia, tunasoma sehemu mbalimbali kwamba kuna madini ya thamani, mawe ya thamani yanayoitwa lulu. Kwa lugha ya Kiingereza yanaitwa pearl. Sasa madini ya lulu, chaza huyazalisha madini ya lulu. Unaweza ukaniuliza ni kwa jinsi gani chaza huzalisha madini ya lulu? Kama nilivyokwisha kukwambia kwamba Bivalvia ni wanyama hasa wanaopatikana katika bahari au sehemu yenye maji, haijalishi ni maji chumvi au maji baridi. Lakini asilimia kubwa ya wanyama hawa ambao ni Bivalvias ambao wanatoka katika kingdom Animalia, lakini phylum Mollusca, hawa wana asili mkubwa sana kuwa na maisha katika sehemu yenye chumvi. Hivyo chaza katika ukanda wa bahari ya Hindi unaonekana kuwa na chaza wengi sana, na nadhani utakubaliana na mimi kwamba unapotembea katika ufukwe za bahari ya Hindi, moja ya magamba utakaoweza kukutana nayo sana ya viumbe wa majini ni gamba la chaza. Linakuwa kwa wingi kuliko viumbe wengine. Hivyo basi chaza ndani ya gamba lake kuna lea nyembamba ambayo hii imeitwa manto, na ndani ya hii manto ndio kuna elementi ambazo zinaitwa nick. Nick au kwa lugha nyingine ya kitaalamu wanasema pearl mother, yani hii ndio chanzo cha utengenezwaji wa hayo madini ya lulu.
Hii nika iko ndani ya mwili wa chaza. Hivyo basi chaza kupitia vyakula anavyokula na kupitia muundo wa mfumo wake ulivyokuwa umetengenezwa, chaza anakaa na kutengeneza madini ya lulu, yani pill, zikiwa kama goroli ndani ya mwili wake. Lakini wengine humtumia kama dawa na wengine humtumia katika mapambo, kwa sababu gamba lile la juu kabisa la chaza linaweza kutumika kama pambo, aidha kwa kuweka, kutumika kama mkebe, au hata kutengenezea vitu vingine mbalimbali kama mikufu, hereni, mikanda na nini. Watu huweza kumtumia hivyo chaza. Lakini jambo kubwa ambalo kiumbe huyu oyster chaza anatengeneza ni kutengeneza haya madini ya lulu, ambayo kwa takwimu nilizoweza kuzitafuta, madini ya lulu ni madini ya thamani sana kwa sasa. Kulingana na mahali, kulingana na soko la kidunia, lulu inaweza ikaanzia gramu 1 kwenda kwa sawasawa kwa dola 300, yaani sawasawa na milioni na 600,000 na kitu fulani hivi, au ikafika dola 1500, inategemea. Unaweza ukaona kwamba huyu kiumbe anatengeneza vitu vya thamani kiasi gani. Na huenda kama ndani ya nchi yetu kungekuwa na uzalishaji mkubwa wa hawa chaza, tusingekuwa na haja sisi ya kutumia vitu vya plastiki kama vitu vya urembo, kama vitu vya kutumika sehemu mbalimbali. Tungekuwa tukitumia lulu inayotengenezwa na chaza. Unaweza ukakaa na kutafakari, chaza amepewa uwezo huu kwa namna ya aina gani? Nataka ugundue kwamba Mungu wetu ni wa ajabu sana. Hutudhihirishia ukuu wake kupitia kazi ya uumbaji, lakini hutufundisha maisha ambayo tunapaswa kuishi kupitia kazi ya uumbaji. Kiumbe mdogo, kiumbe anaishi katika bahari, asiye na uwezo, hana miguu, ni kiumbe ambaye anajongea katika mwendo unaotumika na viumbe wasio na mifupa. Wao muundo wao wa mifupa umejengwa katika hali ya vimiminika. Kwa hiyo ni kiumbe ambaye hana uwezo kama viumbe wengine, hana uwezo kama mwanadamu aliyepewa ufahamu, hana uwezo kama mwanadamu mwenye nguvu na mikono na miguu ambao atatembea, atatumika katika kufanya mambo mbalimbali, lakini yeye ameumbwa na amepewa uwezo, na ndani yake kukawekwa lea nyembamba inayoitwa nacre, ambayo hii ndiyo inayomsaidia katika kutengenezwa kwa madini ya lulu. Mtafakari Mungu katika uumbaji. Jambo moja la pekee sana, haya yote tunayoyaona, haya yote tunayoyasikia, Mungu aliwatamka kwanza. Mungu hakusema tumtengeneze chaza akachukua udongo akamtengeneza. Alimtamka wakawe viumbe wa baharini kwa aina zake. Kwa uwezo wa Mungu unaweza ukafikiria ni taswira kubwa kiasi gani ilikuwa ikitengenezeka mpaka pakawezekana kusemekana na vitu vikubwa kama hivi vikafanyika. Mungu ni wa pekee sana katika uumbaji. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, wakati kama huu, kila ninapokuwa nikikuandalia kitu fulani katika somo hili, jambo moja ninalotaka kukueleza ni kwamba Mungu wetu anatupenda sana, anatupenda upeo. Kama kuna jambo ambalo wanadamu wangeweza kulifafanua sana halafu wakafikia mwisho, hilo lingeweza kuandikwa, lingeweza kuwekwa katika kumbukumbu, lakini si upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu, vyovyote tutakavyofanya, hauwezi ukaenda ukawa na jibu lenye kutosheleza, huwezi ukawa na ufafanuzi wenye kujitosheleza kwa kile ambacho Mungu amekitenda katika maisha yetu, kwa upendo wa pekee aliomuonyesha mwanadamu. Na hata leo katika Sabato, Sabato ni ishara ya upendo wa Mungu bado kaka. Ni ishara ya upendo wa Mungu kwa sababu ni ishara ya agano la Mungu kati ya mahusiano yako na Mungu wako. Na Mungu ametuwekea Sabato ikiwa ni njia pekee ya kutusogeza karibu naye, hasa hasa pale tunapotafakari ukuu wa Sabato. Itakulazimu utafakari Ukuu wa ukombozi wa maisha ya mwanadamu kutoka dhambini. Itakulazimu utafakari ukuu wa Mungu katika uumbaji, lakini itakulazimu utafakari juu ya mbingu mpya na nchi mpya ambazo hata zenyewe tutakwenda tukiziabudu Sabato hadi Sabato. Mpendwa msikilizaji wa Morning Star Radio na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kwa namna ya pekee sana ninapokuwa nakuja na kipengele hiki, ninachotaka kukionesha kwako ni ukuu wa Mungu katika uumbaji, lakini yote haya yanadhihirisha upendo, upendo wa pekee sana. Ni mara ngapi katika maisha yetu tunapokuwa katika siku za kazi tumekuwa tukijitafakari kwamba ni mangapi tunayoyatenda yanatuwakilisha vyema katika kuutii na kuupokea upendo wa Mungu anaotuonyesha katika maisha yetu kila uchao. Huenda hatua zetu zinakwenda kinyume, huenda matamshi yetu hayampendezi Mungu, huenda muonekano wetu unakuwa ni wa pekee sana katika macho ya wanadamu, lakini si machoni pa Mwenyezi Mungu. Huenda tunakuwa na mvuto katika macho ya wanadamu, lakini si machoni pa Mwenyezi Mungu. Yote haya tunapaswa kuyatafakari tunapoingia katika siku ya Sabato. Siku ya Sabato ikawe ni siku ya kukuosha na kukubadilisha na kukupa umbo jipya ambalo utaamka nalo kwa kuanza maisha mapya katika juma linalofuata. Kila mmoja akatambue kwamba kipindi hiki ninapokileta, sina tu lengo la kukutambulisha aina za wanyama, sina tu lengo la kujua vitu mbalimbali kupitia wanyama. Nataka tutambue upendo wa Mungu wa pekee ulio katika maisha yetu na ni kwa jinsi gani ambavyo tunapaswa kuulinda, na hakuna njia nyingine ya kulinda upendo wa Mungu zaidi ya kujinyenyekeza kwake na tukatii yale aliyotuambia. Jambo moja kubwa sana la kutii, tunapaswa kutoka na kwenda. Nitakwenda. Kila mmoja katika nafsi yake akapate kusema nitakwenda, I will go, kwa sababu ni hatua ya makubaliano kati yetu sisi na Mungu wetu, kwamba tunapolipokea jina lake, tunapopokea upendo wake, tunapopokea ukuu wake, basi tutoke na twende, ili tukawahubiri wengine nao waweze kupokea upendo huo, waweze kuona upendo na uzito na raha iliyopo katika kuishi ndani ya Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania, na kualika uendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea katika shule ya Sabato, lakini na ibada kuu ambayo kwa siku ya leo itapatikana kutokea Kiteto, basi ikaendelee kukubariki pia. Na zaidi ya yote, Roho wa Mungu akanene kitu ndani ya maisha yako. Pasionekane ukuu wa maisha yetu, pasionekane thamani ya maisha yetu, pasionekane hekima ya maisha yetu, pasionekane utajiri wa maisha yetu, lakini ukaonekane upendo wa Mungu wetu na ukuu wake katika swala la uumbaji, jinsi gani unatuwakilisha vyema hata leo sisi. Haya yote ndiyo yakatubariki siku ya Sabato, na tukaianze siku mpya tukiwa na nguvu mpya ambayo upendo wa Mungu utakuwa umetawala katika maisha yetu kama wingu zito ambalo liko tayari kuinyeshea ardhi iliyokaa na ukame kwa muda mrefu, na ndani ya siku chache pakawe na kijani kinachobariki, kwa sababu Mungu wetu ni umweza na Mungu wetu ni pendo. Mungu akubariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukaribisha katika somo la utume, tukiwa katika somo la 9 lenye kichwa cha somo kinachosema kumshukuru Mungu kwa ajili ya meza, likitoka huko Vilde. Ni kisa cha binti aitwaye Dinara. Akiwa na umri wa miaka 7, Dinara alimkasirisha mama yake pasipo kujua wakati wa chakula cha jioni, wakiwa mezani wakila chakula cha makaroni ama tambi kama wengi tunavyofahamu. Dinara alikuwa akitafakari huku akitazama chakula kwenye sahani yake, lakini vile vile alikuwa akiitazama meza. Na ndipo akamwambia mama yake, "Mama, unajua kwamba meza hii tumepatiwa na Mungu?" Jambo lile lilimuuzi mama yake na kumwambia kwamba usiwe binti mpuuzi. Meza hii baba yako alifanya kazi kwa bidii na kupata fedha, na ndipo aliponunua. Unasemaje kwamba Mungu ametupatia? Na unamfahamu Mungu wewe? Dinara, ili kumwelimisha mama yake na kuondoa utusi utusi huo, alimueleza kwamba ndivyo tulivyofundishwa shuleni, mimi pamoja na wanafunzi wenzangu katika shule ya umma, kuhusiana na somo la ukarimu ambalo linahusu kumshukuru Mungu kwa vile vyote ambavyo ametupatia. Na ndivyo ilivyokuwa. Mwalimu muumini wa kanisa la Adventista wa Sabato aliwafundisha wanafunzi wa darasa la kwanza kwamba Mungu ndiye kila kitu na Mungu huwapatia watu vitu, na hivyo wanapaswa kushukuru kwa kila jambo. Jambo lile lilimkasirisha sana mama yake Dinara, na akaadhimu kwenda shuleni kuzungumzia swala hilo ambalo limeondoa tafakari ya mtoto akiwa nyumbani. Alipofika shuleni siku iliyofuata, mama Dinara alikutana na wazazi wengine ambao nao walikuwa wamefika kwa ajili ya swala hiyo, kwa sababu katika mji huo wa Vildi kulikuwa hakuna waumini wa Kikristo. Na ndipo alipoanzisha vurumai nyingi kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo kumweleza kwamba ni nani anayewafundisha watoto kuhusiana na masuala ya Mungu wawapo shuleni. Kutokana na tafrani iliyokuwa ikiendelea pale, mkuu wa shule alisema kwamba ninawaahidi kwamba jambo hilo halitojirudia tena kwa wanafunzi kufundishwa masuala ya Mungu wawapo darasani. Vurumai ile iliharibu tafakari ya mtoto Dinara. Japokuwa alikosa kusikia habari za Mungu, lakini aliendelea kumfikiria siku hadi siku. Miaka 9 baadaye, familia ya Dinara ilinunua nyumba katika eneo lingine, wakati huu Dinara akiwa na umri wa miaka 16. Katika nyumba ile, Dinara alipata kitabu kidogo chenye kurasa chache, zingine zikiwa zimetoweka, lakini alivutiwa sana kukisoma kitabu kile. Ilikuwa ni Biblia ndogo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watoto. Dinara alivutiwa sana kuisoma Biblia ile, japokuwa hakuelewa vilivyokuwa vimeandikwa mule ndani, lakini furaha yake ilikuwa ni kwa sababu maneno yale yalimhusu Mungu. Katika kujifunza kwake, miaka mingine mitatu baadaye, Dinara alijiunga katika shule ya kanisa la Adventista wa Sabato, lengo likiwa ni kujifunza lugha ya Kiingereza. Wakati akiwa katika shule hii ya Kiadventista, mwalimu wake wa masomo hayo ya Kiingereza alimkaribisha kuhudhuria katika mikutano siku ya Sabato. Yeye pamoja na rafiki zake waliadhimu kwamba watakwenda katika mikutano hiyo siku ya Sabato. Na ndivyo ilivyokuwa, na Dinara alifurahi sana uwepo wake siku hiyo ya Sabato, kwani maswali mengi aliyokuwa nayo kichwani mwake yalijibiwa pale katika mkutano ule. Lakini pia ilikuwa ni sehemu ya yeye kuendelea kujifunza lugha ile ya Kiingereza ambayo ilikuwa ni lengo kubwa la yeye kuwepo katika shule ile ya Kiadventista, kwani mijadala ilikuwa ikiendeshwa kwa lugha ya Kiingereza. Siku zilipita na ikawa ni desturi ya Dinara kuhudhuria katika mikutano hii ya siku ya Sabato, kwani alikuwa akipata furaha, lakini sio furaha tu, alikuwa akifurahia masomo yaliyokuwa yakitolewa pale. Miaka mitatu baadaye, Dinara alipata mume ambaye ni muumini wa kanisa la Adventista wa Sabato, na akawa huru kuhudhuria katika ibada za siku ya Sabato, kwani tayari alikuwa amepata mume ambaye waliishi pamoja na walikuwa wakienda ibada siku ya Jumamosi pamoja. Siku moja akiwa kanisani, Dinara alipata huzuni moyoni mwake. Akafikiri sana kwamba ni kwa nini mimi niko hapa? Familia yangu haipo, wazazi wangu hawapo, lakini mimi sina historia ya Ukristo. Nilizaliwa na kulelewa katika tamaduni, nikiamini kwamba kuna Mungu kupitia tamaduni zetu, na ndivyo wazazi wangu walivyonifundisha. Ni kwa nini niko hapa na wakati wazazi wangu hawako hapa? Jambo lile lilimfedhehesha sana na akaamua kutokurudi kanisani, na akawa siku za Jumamosi anabaki nyumbani akiendelea na mambo yake mengine. Jambo lile lilimfanya mume wake Dinara aitwaye Nikolai kumuuliza, ni kwa nini huendi tena kanisani? Ni kwa nini huhudhurii tena ibada? Ulikuwa ni wasaa wa Dinara kumweleza mume wake kwamba sijazaliwa katika historia ya Ukristo, nimezaliwa katika tamaduni ambazo zinaamini uwepo wa Mungu tofauti na tunayemwabudu.
Mume wake alimwondoa wasiwasi na kumwambia kwamba hapa tulipo ndipo ambapo kuna Mungu sahihi. Lakini kama haitoshi, alimpa uhuru wa kujifunza zaidi kupitia vitabu mbalimbali vya ikiwemo Biblia na vitabu mbalimbali vya dini na dhehebu la Kiadventista. Ikawa ni sehemu nyingine tena ya Dinara kurejea kanisani kujifunza pamoja na wengine. Na hii ilimpatia amani moyoni mwake na kuona kwamba yuko katika sehemu sahihi ambayo anapaswa kuwepo. Uelewa wake kwa dhehebu hili la Kikristo ulimfanya baadaye kuamini na kubatizwa katika kanisa hili. Leo Dinara anafurahia sana kuwa muumini wa kanisa la Adventista wa Sabato, lakini anafurahi sana kujifunza Biblia na kusoma Biblia. Dinara anasema, ninasema asante wakati wote, kuanzia ninapoamka, ninapolala usiku. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai na chakula na hata kwa ajili ya meza. Kila kitu chema chatoka kwa Mungu. Asante kwa kuunga mkono elimu ya Kiadventista katika division ya Euro Asia. Mungu akubariki na nikutakie Sabato njema.
Habari za Sabato, endelea kubaki pamoja nasi katika siku ya leo, katika Sabato ya muhimu sana. Na nikufahamishe tu kwamba hii ni Sabato ya mwisho wa mwezi wa pili, ambao pia tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutulinda na kutupatia afya njema. Asubuhi ya leo tumeweza kupata wimbo kutoka kwa Samuel Mwazini ambaye ametubariki na wimbo huo. Negele Peter Negele, somo la Nature Talk, ametubariki pia na kutufafanulia zaidi, hasa katika upande wa uumbaji. Unajua Mungu aliumba vitu vingi na kimojawapo leo tumeweza kukitazama. Na Neto Kimweli katika somo la utume ambalo ametufundisha na kutufafanulia zaidi, kwa sababu Mungu anaendelea kufanya kazi katika utume ambao ametupatia. Na hivyo baada ya kutazama na kusikiliza mibaraka hii, nipende kumkaribisha tena Samuel Mwazini atubariki na wimbo mwingine. Na baada ya Samuel Mwazini, Lea Thomas Walwa atatuletea somo la ukuziaji. Usiondoke tafadhali, endelea kubaki pamoja nasi.
Muda mwingi nilipoteza, sikufahamu msalaba wala aliye nifilia kwa Kalvari. Muda mwingi nilipoteza, sikufahamu msalaba wala aliye nifilia kwa Kalvari. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalaba.
Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani, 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 msalabani. Ooh.
Sabato ya tarehe 27, somo linasema mahusiano katika shule ya Sabato. Limeandaliwa na Mchungaji Grayson Nashumba, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji wa fildi ya Ziwa Tanganyika LTF. Anasema kama zilivyo idara na programu zingine ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, anasema lengo la idara na programu zote za shule ya Sabato ni uinjilisti. Hivyo anatukumbusha kuwa kujenga mahusiano yanaweza kuwa ndio njia bora ya kuwavuta watu kuwaelekeza kwa Kristo. Hivyo mahusiano ndiyo yatakayotufanya tutambue kuwa mshiriki mwenzetu leo hajahudhuria kanisani, mwenzetu leo hayuko katika hali nzuri, ama anaumwa au ana msongo wa mawazo na kadhalika. Anatuambia kwamba sisi washiriki tunatakiwa kila muumini awe katika kikosi cha watu 6 hadi 8. Inatusaidia kuwa na mahusiano mazuri katika shule ya Sabato. Kwa maana gani? Unapokuwa katika kikosi cha watu 6 hadi 8, ni rahisi zaidi kila mwenzako akakufahamu. Mtapata kufahamiana, unakaa wapi, maeneo gani, anaweza kufahamu mwenzako. Lakini anasema pia ili kujenga mahusiano mazuri katika shule ya Sabato, vikosi vyaweza pia kuwa na programu za kula pamoja angalau mara moja kwa mwezi. Kwa maana gani? Ili uweze kujenga mahusiano mazuri, mnapokula pamoja ni njia ya kuwakutanisha watu wa jamii tofauti tofauti. Hivyo tunakumbushwa kwamba tuweze kuwa na mahusiano hayo katika shule ya Sabato ili tuweze kutengeneza mahusiano yaliyo bora ya kila mshiriki. Lakini anasema kwamba Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi. Hivyo huo ndio ulikuwa utume wake, nasi pia huo ndio utume wetu. Anasema kwamba hata kama tutawafadhaisha baadhi ya watakatifu. Ni Mama Ellen G. White anatukumbusha kwamba Yesu alikuja kuwafia wenye dhambi, na huo ndio utume wetu. Tunatakiwa tufuate Yesu alivyofanya. Alishiriki pamoja nao, alishiriki katika sherehe zao. Hivyo nasi tunatakiwa kujenga mahusiano mazuri baina yetu na watu wengine. Tuweze kusambaza upendo wa Kristo ili watu wakaweze kujifunza kupitia Kwetu. Hivyo somo hili la tarehe 27 linatusogeza karibu na Mungu zaidi kwa kuweza kushiriki pamoja na wenzetu ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri. Ukiwa na mahusiano mazuri na mwenzako, ni rahisi kutengeneza kitu kimoja kikafanya kazi, kikainuka, kwa sababu tu mna mahusiano mazuri. Mungu akubariki mshiriki mwenzangu, Mungu akubariki mtazamaji unapokwenda kufanyia kazi somo hili linalosema mahusiano katika shule ya Sabato. Ulikuwa nami Lea Thomas Walwa. Mungu akubariki, Sabato njema.
Ibada ya leo, ibada ya mwisho wa mwezi wa pili katika shule Sabato, tumebarikiwa sana katika siku ya leo, na imani kwamba hata wewe mtazamaji hapo nyumbani ambaye ulitamani sana kufika katika nyumba ya ibada, lakini kulingana na changamoto ya ugonjwa ama yawezekana kuna changamoto ambayo imekusibu na ukashindwa kufika katika nyumba ya ibada, Mungu bado anaendelea kukutazama. Hapo ulipo, mibaraka ya Mungu bado imekuzingira. Na kushukuru sana na msikilizaji ambaye ametufuatilia kupitia redio yetu ya Rock FM kutoka kule Mbeya, Morning Star Radio, lakini hali kadhalika Hope Channel Tanzania, na msikilizaji ambaye amekuwa akitufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, nikianza na mtandao wa YouTube, ukienda pale ukiandika tu Hope Channel Tanzania italeta hapo na utaweza kutazama mibaraka ambayo tutakuwa tukikuletea. Lakini kwa upande wa Facebook ukiandika Morning Star Radio, pia kuna wale watazamaji ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, ukurasa wetu wa Instagram. Lakini pia kuna msikilizaji na mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia sana na kubarikiwa na masomo ambayo tumekuwa tukiyaleta kwako. Lakini Twitter pia kuna mtazamaji na msikilizaji ambaye amekuwa akitufuatilia kwa umakini zaidi. Na hivyo nyote kwa pamoja ninaendelea kuwashukuru na kuwakaribisha katika ibada ambazo tutakuwa tukikuletea. Katika siku ya leo tumebarikiwa na dada Neema ambaye alikuwa amejipanga vizuri kabisa kukuletea neno pamoja na ombi, na alitubariki sana katika siku ya leo. Negere Peter Negele naye alitubariki na Nature Talk ambayo alituelezea kuhusiana na uimbaji. Samuel Mwazini yeye alitubariki kwa njia ya kipekee sana na wimbo ambao umetubariki. Unajua Mungu alitoa vipaji na vipawa mbalimbali, lakini huyu yeye alipewa kuhubiri kwa njia ya uimbaji. Naitwa Kimweli ambaye alituletea somo la utume. Tumepewa kazi ya kueneza Injili ndani ya nchi na duniani kote kwa ujumla. Hivyo dada huyu yeye alikuwa ametuangazia zaidi katika somo la utume. Nimshukuru sana ambaye alikuwa katika somo la ukuziaji. Huyu anafahamika kwa jina la Lea Thomas Walwa. Yeye alijikita hapo kutuelezea zaidi. Na kufika hapa basi mimi sina la ziada. Msimamizi wa shule ya Sabato katika siku ya leo naitwa Esther Makiwalo Malikana. Usiondoke tafadhali. Mwisho wa ibada hii ni mwanzo wa ibada nyingine. Nyote kwa pamoja ninawashukuru na ninawatakia Sabato njema. Lakini ninapoenda kuhitimisha mjadala huu na kipindi hiki kizuri cha shule ya Sabato, nitamkaribisha dada Neema atatuletea ombi, na baada ya hapo tu Samuel Mwazini atatuhitimishia kwa wimbo mzuri ambao utatubariki katika Sabato hii ya leo. Amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa pamoja nanyi. Niwatakie Sabato njema yenye baraka na amani na upendo. Mungu awabariki.
Tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya neno hili tulilosikia masikioni mwetu. Tutafakarishe ukuu wako tuliosikia, na hatimaye kila mmoja wetu aweze kufanyia kazi maishani mwake. Hatimaye wote tukaupokea uzima wa milele siku unaporudi. Ndio mbili katika jina la Yesu, amin.
Kwenye giza la usiku nitaficha uso wangu, dhoruba mbele yangu ikipiga Lakini nafahamu Bwana Yesu akirudi nitakwenda pasipo na dhoruba. Ni Yesu amebaki rafiki mwaminifu, kwake nitajificha daima. Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tu. Siku ikifika nilale. Mara nyingi shetani aniambia nasumbuka, anasema shida zangu haziwezi tatulika, lakini nafahamu Bwana Yesu akirudi nitakwenda pasipo na dhoruba. Ni Yesu amebaki rafiki mwaminifu, kwake nitajificha daima. Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tu. Siku ikifika